Wanazaliwa na jinsi tata ama mapungufu ya viungo vya uzazi ama kwa Kiingereza wanaitwa intersex people, sio ulemavu. Sina mfuko wa uzazi, sina mayai, sina ile mirija kwa upande wa wanawake. Lakini kwa upande wa wanaume pia vitu vyote ambavyo vinanikamilisha niweze kuwa kama mwanaume navyo sina. Lakini vile nilivyokuzwa, nilikuzwa kuanzia nikiwa mdogo kama mtoto wa kike. Kwa hiyo nadhani ile imeniaffect psychologically. Nimeamini tu, yani nimekuwa nikiamini kwamba mimi ni mtoto wa kike, lakini kiuhalisia tukija kwenye biological, na ndio hivyo tunaamini kwamba mtu, kwa sababu kwa mfano kama kwa nchi yetu Tanzania, mtu atakuwaje mwanamke? Watu wanaamini kwenye zile role, yani gender ni zile role kwamba umekuzwa kama mwanamke, ulikuwa unapika, ulikuwa unaosha vyombo, unafanya nini, unakuzwa kama mwanamke. Mwingine anaenda mbali zaidi, anakwambia mbona sauti yako ni kama ya mwanamke. Nesi wa kwanza alimwambia mama una mtoto wa kike, nesi wa pili alimwambia mama una mtoto wa kiume.